Dunia hivi sasa ikiwemo nchi ya Tanzania. Serikali ya Tanzania imepokea mkopo kutoka katika shirika la fedha duniani IMF ikiwa ni juhudi za kupambana na janga hilo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Karibu msikilizaji katika kipindi hiki cha Kinaga Ubaga ambapo hii leo tunazungumza na waziri wa fedha wa Tanzania Mwigulu Nchemba kuhusiana na mkopo huo unaoelezwa kuwa ni nafuu. Karibu sana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba katika Kinaga Ubaga ndani ya idhaa hii ya Kiswahili ya DW Bonn.
Asante sana na kushukuru sana, na awali ya yote ni mshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa maono yake ya kutafuta fedha ili tuweze kukabiliana na janga hili. Utakumbuka alifanya mazungumzo na mtendaji mkuu wa IMF na akaomba fedha, lakini pia na akamuomba aridhie maeneo ambayo angetamani fedha hizo zielekezwe. Kwa hiyo fedha zilishakuja ambazo kati yake dola za Kimarekani karibu milioni 189.1 ni mkopo wa masharti nafuu usio na riba na milioni karibu 378 ni mkopo wenye masharti nafuu wenye riba.
Mheshimiwa Waziri, na sasa pesa hii iliyopokea nchi ya Tanzania kutoka IMF zitatumika katika mgawanyo upi katika maeneo ya Tanzania ili kukabiliana na janga hili la COVID-19 ambalo hivi sasa limekuwa pasua kichwa nchini Tanzania na ulimwenguni kote?
Gawanyo kwanza, kutakuwepo na takribani dola milioni 100, sehemu hiyo itatumika upande wa pili wa muungano, lakini milioni karibu 467.3 zitatumika katika upande wa Tanzania bara, na mgawanyiko wake, sehemu ya fedha hiyo itaelekezwa kwenye upande wa kukabiliana na gonjwa lenyewe, na sehemu nyingine itaelekezwa katika sehemu ya kukabiliana na madhara yaliyojitokeza kutokana na ugonjwa huo, na sehemu nyingine itaelekezwa kwenye kuchukua tahadhari.
Na Mheshimiwa Waziri Mwigulu, kama ulivyozungumza ni kwamba unasema kiasi hiki cha fedha kilichotolewa na shirika la fedha duniani IMF kwa nchi ya Tanzania kuwa ni mkopo wenye masharti nafuu. Haya masharti nafuu ni yapi kwa faida ya msikilizaji?
Tunaposemea masharti nafuu, ili nisiwachanganye, huwa tunamaanisha ni mkopo usiotumia yale masharti ya kibiashara. Unajua masharti ya kibiashara riba yake inakuwa kubwa. Sasa kwenye masharti nafuu inakuwa ni concessional, lakini pia masharti nafuu inakuwa haina masharti mahususi ambayo mpaka ufanye hiki ndo uweze kufanya hiki. Unajua kuna nani ya aina hiyo. Sasa kwa hiyo
Lakini Mheshimiwa Mwigulu, hivi kweli katika dunia sasa mtu anaweza akakupatia pesa na wakati wa kurejesha usirejeshe hivi hivi kweli?
tumesha saini na mkataba milioni 189.1 haina riba. Hii ni RCF. Sisi ni memba kwenye IMF, tuna mchango wetu kule. Kwa hiyo tunapata tutumie kwenye dharura kama hizi. Maana ndo hii ni facility inayotumika kwenye dharura. Kwa hiyo hii ni tofauti na tungeenda kukopa kwenye benki ya kibiashara.
Lakini katika uzoefu baadhi ya nchi barani Afrika zimekuwa zikipata pesa za mikopo kutoka katika mashirika makubwa ya kifedha duniani ikiwemo IMF, lakini tukiangazia pengine matumizi ya pesa hizi kumekuwa na ufujaji wa hapa na pale. Labda sasa kwa upande wa Tanzania katika hizi pesa zilizotolewa itakuwaje?
Sio kwa Mama Samia. Moja ya kitu ambacho Mheshimiwa Rais amekielekeza kwa msisitizo mkubwa sana, na si tu kwa fedha za mkopo, hata fedha hizi zingine ambazo ni kodi za walipa kodi, ni kuhakikisha fedha zinakuwa attached, zinaunganishwa na kile kinachotakiwa kufanyika ili thamani yake iweze kuonekana. Tukisema tunaenda kununua mitungi ya gesi, ni lazima mitungi ile ionekane. Tukisema tunataka kuongeza vyumba vya madarasa, tutapiga thamani ya fedha hiyo na gharama ya darasa moja, lazima yale madarasa yaonekane. Tukisema ni mabweni, hivyo hivyo. Bahati nzuri sana itafanyika pia kule kule wanakoishi wananchi. Kwa hiyo si tu kuonekana kwenye taarifa, bali wananchi wenyewe pia wataona, kwa sababu watakuwa wanatembelea. Na sisi hizi fedha tulisema hizi ambazo ziko ring fenced hizi pamoja na hata zile zingine ambazo za makusanyo ambazo tumefanya ring fencing, tumesema real time audit zitafanyika tu. Mkaguzi mkuu pia na yeye atafanyia ukaguzi kuhakikisha kwamba kuna value for money kwenye fedha hizo ambazo tumezisemea. Kwa hiyo tutakuwepo na maeneo nimeyataja, lakini kutakuwepo na fedha kwa ajili ya mitungi, kutakuwepo na fedha kwa ajili ya chanjo, kutakuwepo na fedha kwa ajili ya vitendea kazi vya wale ambao watatokea kuwahudumia wagonjwa, pamoja na maeneo mengine ambayo wizara za kisekta zitakuja na undani wake. Kwa sababu hili jambo mpaka sasa, moja, hatujajua litaisha lini. Kuna ambaye ameshajua exactly linaisha lini. Kwa hiyo ni vyema kuzingatia maelekezo yanayotolewa na wataalamu. Lakini la pili, Ni vizuri kuchukua serious jambo hili kuliko kudadisi dadisi kwa maana ya kufanya kama jambo la mzaha. Ni vyema kufanya hili jambo kuwa ni moja ya jambo serious ili kuweza kuzingatia maelekezo yanayotolewa na wataalamu. Utaona kwamba hatua ambazo Mheshimiwa Rais amezichukua ni hatua ambazo zinalenga sasa na mbele tunakokwenda. Unaona ameangalia kwa mfano ikitokea mtu anahitaji mitungi ya gesi na yuko Mpanda labda vijijini au yuko Rukwa au taja mkoa wote au yuko pembezoni kule na mtungi haupatikani katika mkoa husika, unaweza ukaona kwamba gesi haina mbadala. Ingekuwa maumivu ya kichwa unaweza ukasema ngoja nitafute headaches au Panadol au whatever, lakini jambo la aina hili ambalo lilishaoneshwa kabisa kwamba ugonjwa huu unaambatana pia na kuhitaji msaada wa gesi. Kwa hiyo jambo la aina hii ni jambo halisia na ambalo Mheshimiwa Rais ameona lazima lifanyike na kwa kweli litaokoa maisha ya watu. Kwa hiyo ni vyema watu wakiona kuna dalili za aina hiyo na uhitaji wa aina hiyo waone kwamba hamna mbadala, unatakiwa uchukue hatua za aina hiyo, usiangalie tu.
Na kama wizara sasa, pesa hizi ni kiasi kikubwa sana, mmejizatiti vipi na mna mipango gani kuhakikisha kwamba mnadhibiti mianya ya upoteaji wa fedha hapa na pale ili kuhakikisha kwamba zinakwenda katika maeneo yaliyolengwa?
Ya moja, tutaingia MOU, lakini pili tutakuwa na tracking, yani tutafanya tu kazi ya kugawanya fedha, tutakuwa na utaratibu wa kuzifuatilia, na ufuatiliaji wake kama nilivyosema utalenga maeneo mawili, utalenga jambo lililokusudiwa, lakini na pili utalenga thamani ya fedha kwenye hilo jambo lililokusudiwa. Kwa haya yote yatazingatiwa ili kuweza kuhakikisha kwamba fedha imetumika ilivyokusudiwa.
Na Mheshimiwa Waziri, mara kwa mara serikali imekuwa wazi kuweka mambo yake hadharani, hasa wakati inapotokea imepokea mkopo wa kifedha kama hivi ambavyo tumeshuhudia, lakini mwisho wa siku kunakuwa hakuna taarifa za zikitangazwa kama unavyofanya hivi sasa.
Ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na siku chache tu baada ya kuapishwa alitoa mwongozo ambao ni mpya kabisa alipomwambia CAG kwamba nataka usivae miwani ambao wala usifiche fiche chochote unapokagua. Hii ni sentensi ya kishujaa sana na ya wanamapinduzi wa hali ya juu sana kwa kiongozi kutaka uwazi kwenye ukaguzi.
Ndio kusema kwamba katika siku za nyuma hakukuwa na uwazi katika ukaguzi kiasi kwamba mpaka rais pengine kufikia kuzungumza hatua kama hii.
Hizo ni hatua, na utazingatia kwamba Chama cha Mapinduzi ndo maana kimestahimili kwa kudumu kwa muda mrefu, kinaenda na wakati na kinabadilika kufuatana na majira, na viongozi wake wanakuwa up to date kufuatana na majira ya wakati ule. Kwa hiyo hiki alichokisema Mheshimiwa Samia si kitu kilichokuwa kinatokea wakati wa chama kimoja, na wala si kitu ambacho kilikuwa kinatokea kabla hatujasaini mikataba ya masuala ya uwazi serikalini. Lakini si tu hivyo, hata staili za uongozi tu zinatofautiana. Kwa hiyo hiki kinachotokea alichoelekeza ni kitu ambacho analenga kuwafanya Watanzania waelewe fedha wanazotoa kwa maana ya kodi zinatumikaje.
Ndio kusema awali kwamba Watanzania walikuwa hawaweki bayana kulingana na masuala yanayokuwa yanaendelea pengine ya kimaendeleo na vitu kama hivyo.
Wewe unavyoliangalia unaweza ukachukua sentensi moja kufanya comparison, lakini sisi tunachosema ni hatua mpya kubwa sana ya rais mwenyewe kusema kwa mkaguzi, kwa sababu hata kama mawasiliano yanafanyika kwa maandishi ama kwa maelekezo, lakini hiyo ni public statement ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa, ambayo kwa kumbukumbu zangu sijaisikia ikitolewa.
Naam, asante sana Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha na Mipango nchini Tanzania, kuweza kushiriki nasi katika Kinaga Ubaga ndani ya idhaa hii ya Kiswahili ya DW Bonn.
Asante sana, nakushukuru sana.
Naam, msikilizaji, na kufikia hapo ndio nimefikia mwisho wa Kinaga Ubaga kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn, ambapo hii leo nilikuwa nikizungumza na waziri